Lakini kuna suala lingine pia katika ile eneo ambalo sasa nasema ni katika kwa umeme na maeneo kama hayo. Nakumbuka hivi juzi pale Ikulu kulikuwa na hafla ya kusaini mikataba 26 tumeita ni gridi imara. Uongozi wetu ulipoingia katika shirika hili pia ulifanya tathmini ya matatizo yote ambayo tunayapata hivi sasa. Na katika tathmini hii iliangalia uzalishaji ambapo nimeshatoa baadhi ya maelezo yake, lakini pia iliangalia hali halisi ambayo tunayo hivi sasa. Kwa nini umeme unakatika? Nini ambacho kinatokea? Na baada ya kufanya tathmini ikaonekana kwamba tutahitaji kiasi cha shilingi karibu trilioni 4 kuweza kutatua hizi changamoto. Na katika trilioni 4 tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia ambaye aliunga mkono kwanza ile research ambayo tumeifanya kuhusu changamoto zetu, na kwa kuanza tukapatiwa shilingi bilioni 5, na ikiwa ni sehemu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu ambao utagharimu, ambao kwa awamu ya kwanza itakuwa ni 1.9 trillion. Na nini ambacho kinakwenda kufanyika katika huu mradi wa gridi imara? Kwanza ilikuwa ni kununua hizi mashine umba 6,000, kwa sababu ili nyumbani kwako upate umeme mzuri, manake ni lazima transformer ambayo inakulisha wewe umeme iwe na ubora, iwe na uwezo na isiwe imezidiwa. Kwa hiyo jambo ambalo linapatikana hivyo. Lakini pia takribani mita 700,000 za umeme itakuwa ni sehemu ya hii miradi ya gridi imara. Pamoja na hivyo pia kutakuwa na ununuaji wa nguzo karibu 380,000 ambazo pia zitakuwa ni sehemu ya mradi huu wa gridi imara. Lakini pia kutakuwa na manunuzi na ufungaji wa nyaya za urefu wa kilomita 40,000. Mtafahamu kwamba ubora wa umeme unakuwa sio mzuri pale ambapo nyaya imeungwa ungwa. Yaani unapopata umeme katika waya ambao umeungwa ungwa, ubora wa ule umeme hauwezi kuwa vizuri. Kwa hiyo waya ambao unaleta ubora wa umeme ni waya ambao yani hauna maungio yoyote. Kwa hiyo umeme unapoteza nguvu, umeme unakuwa hauna nani kutokana na nani kama hiyo. Kwa hiyo ni moja, lakini pia kutakuwa na ujenzi wa vituo vya kupoza umeme vikubwa, yani grid substation karibu 20 na karibu 14. Kwa sasa hivi tuna grid substation karibu 32 nchi nzima, na sehemu kubwa ya hizi grid substation ziko pale Dar es Salaam. Na kazi ya grid substation ni kupokea umeme, kupoza na kuusambaza. Nitoe mfano mmoja. Wakati fulani nitakuwa na mimi pale kwa watu wanaofahamu mji wa Dar es Salaam, wakazi wa Kimara. Wakazi wa Kimara walikuwa wanategemea umeme ambao unatoka pale Ubungo. Sasa Ubungo mpaka Kimara mpaka Kibamba ni sehemu ndefu sana. Umeme ukatika huku mwanzoni, maana mpaka mteja wa mwisho anaathirika. Sasa leo hii tumejenga substation pale Kibamba, sawa, njia panda ya kwenda Mloganzila. Lakini ile substation kazi yake ni nini sasa? Pale imetoa njia karibu 6. Kwa hiyo wakazi wa Kimara hawawezi kupata tena ile shida ambayo ilikuwa inapatikana pale mwanzoni. Kwa hiyo unapozungumza kuhusu grid substation, hii ndio maana yake. Na kila wilaya katika malengo yetu inapaswa kuwa na grid substation ili iweze sasa kuwa na umeme wa uhakika.